Hakika aliahidi ametekeleza. Ni mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha aliahidi kwamba sikukuu ya leo Krismasi hapa ngome ya Yesu Kristo kutakuwa na chakula kingi sana ambayo itakuwa ni kula kujigaragaza. Hakika imetimia, na kama ambavyo unaona pilika pilika zinaendelea sasa hivi, chakula kinaandaliwa, matunda yapo ya kutosha. Chakula ni hiki hapa kama ambavyo unaona, na hiki ni baadhi tu, bado kinaendelea kuandaliwa, ni kingi sana tena sana. Kwa hiyo kama uko nyumbani sasa hivi, njoo jumuike na sisi Krismasi ya leo. Tuko hapa Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tutakula, tutakunywa. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Njoo na ndugu jamaa. Kinaandaliwa na kiko tayari kabisa, muda si mrefu kitaanza kuliwa. Kwa hiyo popote ulipo njoo. Lakini si tu chakula, kuna atakula na wajane. Watu wako bize kwa ajili ya maandalizi ya chakula, na huku kuna maji mengi sana ambayo yako huku. Chakula ni hiki kingi sana kama ambavyo nakiona mapema kabisa, namna ambavyo mtumishi wa Mungu aliahidi. Hapo kuna nyama, kuna kuku, kuna pilau, kuna wali mweupe, kuna samaki, kuna vyuku wengi sana. Haya ni maji kama ambavyo unaona maji hapo, pia kuna matunda hapo. Hayo ni matunda ambayo yanaendelea kuandaliwa na kila mmoja atapata matunda kwa ajili ya afya. Lakini chakula hiki ni chakula cha uponyaji, ni chakula chenye baraka, ni chakula chenye neema, ni chakula chenye ufungulivu. Kuna vitu ambavyo ulikuwa ukilala ukiota unalishwa, leo vinakwenda kutolewa kupitia chakula hiki. Kwa hiyo fanya himo usikikose hiki chakula, kwa sababu ni chakula chenye maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Karibu sana. Haya ni maji kama ambavyo unaona. Haya ni maji baadhi, kuna mengine ambayo amekwisha kutangulia kule. Nitakupeleka kule chini ya ghorofa ukaone namna ambavyo yameandaliwa vizuri kwa ajili ya watu kuweza kupata. Kwa hiyo kila mmoja atakula, kila mmoja atapata kinywaji, kila mmoja atakunywa maji. Hapa ni kula kujigaragaza. Karibu sana tena sana ngome ya Yesu Kristo, kumenoga sana. Twende eneo la ghorofani ukaone sehemu ambayo maji yamewekwa. Karibu sana. Chakula kiko tayari, karibu tule. Maji yako tayari, karibu tunywe. Haya ni baadhi ya maji ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watu wote ambao watafika hapa kwenye chakula maalum ambacho mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kutoka hapa Kimara Temboni amekiandaa siku hii ya leo. Hii ni sehemu ya kwanza, lakini kuna sehemu nyingine hii hapa ambayo pia imeandaa chakula ambayo pia maji yameandaliwa. Hii ni sehemu nyingine pia kama ambavyo unaona watu wanaendelea kuyasogeza haya maji hapa moja kwa moja, yanaendelea kuletwa na kama ambavyo unaona yanapangwa hapa moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu watakula, watakunywa. Hakuna mtu ambaye ataondoka bila kula, hakuna mtu ambaye ataondoka bila kupata maji na vinywaji ambavyo vimeandaliwa na mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu sana Kimara Temboni, karibu ngome ya Yesu Kristo. Hakika kwa Yesu kumenoga. Kimara Temboni kumenoga. Karibu sana. Maji yako hapa yameandaliwa vizuri, kwa hiyo leo tutakula na tutakunywa. Mimi ni Morris Kambo, karibu sana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Hakika mtumishi wa Mungu aliahidi na ametekeleza.